Asiseme mie kila siku sina. Na wewe hicho kidogo alichokupa Mungu changia katika jambo la kheri. Mungu anaiona nia yako. Tuko pamoja eh? Fayaskharuna minhum, wanafiki wao wakawa wanawadhalilisha, wanawakejeli, wanawatia aibu. Ay wayuibuna alladhina la yajiduna illa taqatahum, isipokuwa uwezo wao. Fayahzauna, wanawafanyia shere. Minhum. Rawa Tabariyu an Ibni Abbas qal, ndiyo hiyo hadithi, jaa Abdurrahman ibn Auf bi 40 awqiya min dhahabin ila nabii saa sallam, wa jaa rajulun min al-ansar bisa'in min tamrin faqala ba'dhu almunafiqina wallahi ma jaa Abdurrahman bima jaa illa riyaan, isipokuwa kaja kufanya ria. Wa in kana Allahu wa rasuluhu la ghaniyaini wa innahu, na kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake ni matajiri wawili. An hadha sai, hawahitaji hichi kipishi kimoja cha nini huyu? Kwa hivyo hakuna mwema. Fanazalati, ndiyo ikashuka aya hiyo, sakhira Allahu minhum, Mungu atawalipa zile kejeli na kuwatia kwao aibu Waislamu, ala sukhuriyatihim, wa huwa min babil mushakala. Neno hili liko katika badii, kaida inaitwa mushakala eh? Mushakala ni neno moja linalofanana herufi zake, muandiko wake, lakini maana inakuwa tofauti, ndio mushakala. Kwa mfano, yadullahi fauka aidihi, yadu mkono, aidi mikono, sawa, lakini ni vitu viwili tofauti. Tafsiri ya yadullahi ni nyingine, fauka aidihim ni nyingine. Tumefahamiana? Inaitwa mushakala, sawa. Allahu yastahzi'u bihim, sawa. Neno yastahzi'u bihim limekuja baada ya kuwazungumza wale makafiri wanawafanyia kejeli na istihzai waumini. Mungu akasema Allahu yastahzi'u bihim, ni neno lile lile, lakini Mungu hafanyi istihzai, bali Mungu analipa istihzai. Tumefahamiana? Ukiangalia hapo chini namba 4, mwenye sherehe, almushakalatu ittifaqul kalimataini lafdhan, ni kuwafikiana maneno mawili kwa matamshi yake, lakini wakhtilafuhuma maanan, yanatofautiana kimaana. Hiyo ndio kaida inaitwa nini? Mushakala. Kaida hiyo unaipata wapi? Katika badii, ilmu lbadii, sawa. Kuna balagha jumla yake inakusanya maani, bayani na badii. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, sakhira Allahu minhum walahum adhabun alim, wamethibitikiwa na adhabu yenye kuumiza. Ay adhabu mujiun huwa adhabu al-akhirati almuqim, adhabu ya akhira ndiyo yenye kuumiza, kwa sababu ni adhabu inayodumu na huyo mwenye kuadhibiwa. Adhabu ya duniani alhamdulillah, mwisho wa kukuadhibu mtu utakufa eh? Basi ukishakufa basi huku tena hataki kukatakata vipande, mwache akukatekate vipande, we haupo. Lakini adhabu ya akhira hakuna kufa. Kwa hivyo ni adhabu nzito yenye kutisha kabisa eh? Tayib, aya inaendelea, Mwenyezi Mungu anasema walahum adhabun alim, alafu istaghfir lahum. Mungu anamzungumza mtume wake kuhusu wanafiki. Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, Hii imekuja kwa amri, lakini ina maana ya khabar.